Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa letu twaombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Na hawa ambao kwamba ni sababu ya sisi kukusanyika wakati kama hunu, kipindi kama hichi, ndugu zetu wa Baraza la Kiislamu la Tisona la Amerika, Mwenyezi Mungu na wao awakundulie mambo yao, awapambie mambo yao. Na mimi na mwenye kutoa Mwenyezi Mungu anipe ikhlasi na nitakabalie, na wewe mwenye kusikia Mwenyezi Mungu ape kunufaika na kufuata na kutimizie uyatakayo, na akujalie kila la kukufundisha katika dini yako na kukuweka karibu na Mwenyezi Mungu uwe wapenda kulisikiliza, na kila ambalo kwamba la kukuweka mbali na Mwenyezi Mungu hupendi kulisikiliza. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulifika kuzungumzia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alionekana akiswali akalia sana. Baada ya kuulizwa akaeleza kwamba leo usiku kama hunu imeniteremkia aya kama hiyo, wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar ma fiha, adhabu ni ya yule ambaye kwamba atakao kuisoma aya kama hiyo na asiyafikirie yale yaliyomo ndani katika aya kama hiyo. Maana aya zote zilizoko ndani ya Qur'ani zatakiwa tuzisome na tufikirie, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia afalam yatadabbaru alqur'ana ama ala qulubin akfaluha, kwa nini hawaizingatii ni Qur'ani? Au katika nyoyo kumetiwa vifiniko, hawana nafasi ya kuweza kuifikiria. Sababu alofinika mashikio hawezi kusikia, na alofinika moyo wake hawezi kufikiria. Yani kwa maana ukaifinika ile akili yako. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia fi qulubihim ghishawa, katika nyoyo zao kuna vifiniko. Sasa vile vifiniko vile vaifinika ile akili, haiwezi kufikiria. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sahaba, aya ilionteremkia mimi leo, aya kama hini, huyo apate adhabu kali atakaye kuisoma aya kama hini, wala asiyafikirie maelezo yaliyomo ndani katika aya kama hini. Hebu tuisikilize hii aya ni aya gani na ina maelezo gani? Tafadhali kuwa makini sana kuisikiliza aya kama hini na uangalie maana yaliyomo ndani, ili na wewe unapoisoma aya kama hini ujue kwamba aya hii ni moja katika aya ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ametaka kila aya katika Qur'ani tukiisoma tuizingatie sana na kuifikiria sana, lakini hii ameihusisha. Nayo ni aya iliyoko katika suratu Ali Imran aya 191. Inasema vipi aya hiyo? Mwenyezi Mungu atuambia, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na hunu kukhtalifiana, mara kukaja usiku mara kukaja mtana. Yani Mwenyezi Mungu katika aya nyingine atuambia yukawiru llaila ala nahar wa yukawiru nahara ala llail, yani mara usiku ukatoka ukaja mchana, mara mchana ukaondoka ukaja usiku, yani kubadilishana huku. La ayatin, kuna mazingatiwa mengi sana kwa watu gani? Liulil albab, kwa wale ambao kwamba wana lub. Lubi, albab ni jamu ya lub.
Yani jamu ya labib. Labib ni mtu ambaye kwamba anawekevu, yani ni mtu aweza kutambua kitu, akielezewa hichi akaelewa maana mingi ndani ya kile kitu. Kwa maana wewe ukielezewa jambo moja, ndani yake wasoma masomo kadhaa wa kadhaa ndani ya lile jambo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hii aya hii huku kubadilika, mara kukawa mchana, mara kukawa usiku, mara kweupe, mara kweusi, kuna mazingatiwa, kuna masomo mingi. Liulil albab, kwa wale wenye akili. Ni wapi ambao kwamba wana akili na ni wapi ambao hawana akili? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutwambia tu kwa wenye akili kisha akatuacha sisi wenyewe tujihukumie, kwa sababu leo waweza ukamuuliza mtu nani mwenye akili na nani ambao hana akili, akakwambia mwenye asokuwa na akili ni yule ambaye kwamba yeye yuko hospitali ya wandazimu. Yule kila aliyoko kwenye hospitali ya wenye wazimu, hoyo hana akili. Hoyo hana akili. Na kila ambaye kwamba hako hospitali ya wandazimu, hoyo hana akili, kwa hisabu yetu sisi na nadharia yetu sisi. Lakini tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia liulil albab, alikusudia wenye akili ni watu gani? Hebu tuangalie kwa makini, tusikilize kwa makini, na iwe katika fikra zetu. Yeyote ambaye hakuelezwa katika hii aya, hoyo hana akili, hata kama ni profesa, hata kama yuwaunda, hata kama ametengeneza, hata kama amevumbua, lakini maadamu hizi sifa zilizotajwa katika hii aya hayumo, hoyo haambiwi ni ule sahibu lubbin, yani mwenye akili ya kutambua mambo bila kuelezwa. Aweza kuwa na akili ya kawaida, si maana ana wazimu, lakini akili ya kuweza kutambua mambo bila kuelezwa hafai kuitwa mtu kama huyu. Ni wapi asema alladhina, wenye akili ni wale ambao kwamba yadhkuruna Allaha, sifa yao ya kwanza wao kazi yao ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote apendaye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hoyo ana akili, na yoyote ambaye hapendi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hoyo hana akili. Lakini huku kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna sifa maalumu. Kutaja kwao asema Mwenyezi Mungu qiyaman, wakisimama. Hapa kuna maana ya maanawi na maana ya hisi. Yaani wao wamtaja Mwenyezi Mungu qiyaman, kwa kusimama, wa qu'udan, na kwa kukaa, wa ala junubihim, na kwa kulala. Hii ni maana ya karibu. Maana ya undani, hii maana ya nje nje. Maana ya undani, alladhina yadhkuruna Allaha, wale ambao kwamba wao wamtaja Mwenyezi Mungu qiyaman, wakiwa wamesimama, yani kisimamo chao cha wakumbusha Mwenyezi Mungu. Kisimamo chochote ambacho hakikumbushi Mwenyezi Mungu hakifai. Kisimamo kama hicho hakina maana kwako wewe. Kwa maana wewe unaposimama, kisimamo kile kwa Mwenyezi Mungu kinaitwa kisimamo aina gani? Kina mazingatiwa gani? Kwa hiyo kisimamo kama kile kikiwa kina mazingatiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kile kisimamo kiwe kitakukumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kile kisimamo kiwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale unaposimama wewe, je, wasimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, kazi yao ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu wakiwa wamesimama, au kisimamo chao kiwe cha kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qiyaman wa qu'udan, na kikalio chao, kwa maana ukikaa wewe sehemu yoyote uliokaa wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au humtaji, au kikalio chako unachokaa cha kukurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kile kikao ambacho wewe wakaa hakikuweki karibu na Mwenyezi Mungu, kikalio hicho, kiketo hicho, kitako hicho, jalsa kama hiyo haina maana kwako wewe duniani wala kesho akhera. Wa ala junubihim, Na wakilala kwa mbavu zao, kwa maana kulala kwako wamtaja Mwenyezi Mungu, wasoma dua za kulala, wazijua dua za kulala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, idha akhalta maljaak, unapokwenda sehemu ya kulala basi uzeme maneno haya, yani umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wewe umekwenda kulala. Faliyakun akhira ma taqulu bismika Allahumma wada'tu jambi. Ona, wamtaja Mwenyezi Mungu, kwa jina lako naweka ubavu wangu. Wa bismika Allahumma arfa'uhu Allahumma in amsakta nafsi farhamha wa in arsalta fahfadhha bima tahfadh bihi ibaduka salihun. Na kabla yake kuna dua, Allahumma inni wajjahtu wajhi ilaik wa fawwaltu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la maljaa wala manja minka illa ilaika amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wenye akili ni wale ambao kwamba yadhkuruna Allaha, wamtaja Mwenyezi Mungu qiyaman wa qu'uda, wakisimama wao ni kumtaja Mungu, wakikaa ni kumtaja Mungu, manake wa ala junubihim, kadhalika wakilala. Manake mwanadamu hakosi hali moja katika hizi tatu, ima atakuwa amesimama, ima atakuwa amekaa, ima atakuwa amelala. Hakuna nyingine so kwa hiyo tutakwambia wewe hivyo ulivyokaa ulikuwa wataka kulala au wataka kusimama. Kwa hiyo ima utakuwa umelala au utakuwa umekaa au utakuwa umesimama. Je, vikalio vyetu, visimamo vyetu, sehemu za kulala kwetu, twamtaja Mwenyezi Mungu? Si tu kumtaja Mwenyezi Mungu, baadaye wanana kazi kama hini, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, shughuli yao, bongo lao wao sikukaa kufikiria maisha, sikukaa kufikiria budget, sikukaa kufikiria kupata ulimwengu, kupata kazi, kupata sijui nini, kupata mke, kupata mume, kupata watoto. La, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, wao wanafikiria fi khalqi samawati wal ardh, katika uumbaji wa mbingu na ardhi, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza, vipi aliziumba hizi mbingu, vipi aliitengeza ardhi. Fikra yao inawapelekea katika natija, rabbana ma khalaqta hadha batila, hukuumba hivi vitu viwili mbingu na ardhi batilan, kuwa ni batil, hazina maana, kuwa hazina mazingatiwa, hazina faida. La, subhanaka, utakatifu wa mawi, utakatifu wa sifa mbaya ni zako wewe. Ombi lao ni gani hawa wenye akili? Faqina adhaban nar, tuepushe na moto, tuepushe sisi na moto. Mpaka mwisho wa hii sura. Ni muhimu tukisoma aya kama hizi tuzifikirie kwa makini sana. Katika mambo ambayo kwamba yanatusaidia kupata khushui ndani ya swala, at-ta'min ba'da al-Fatiha, au katika mambo ambayo kwamba yanatusaidia kuzingatia kile kisomo. Tuko katika kuelezea katika sababu za kukupa khushui ni kuzingatia kile ukisomacho, na katika alama za kukuonesha wewe wazingatia, wakizingatia kile kisomo ni kuleta amin wakati imamu amesema walallalin, ni uzuri na wewe useme amin. Na katika kuleta amin baada ya kusoma Fatiha kuna thawabu nyingi. Na katika kitu ambacho kwamba chafanyika kitu kama hicho ambacho kwamba si cha sawa, ni makosa, yani si madhambi lakini sio sawa na ni makosa, ni kwamba imamu atakiwa alete amin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari iliyopokewa na Abi Huraira atuambia, idha amana al-imamu, imamu anaposema amin, kwa maana imamu atakiwa aseme amin, Kwa hiyo imamu akisema amin, fa aminu, na nyinyi semeni amin. Na hii amin kuna namna ya kuisema, kuna kusema amin na hii yaitwa bilmaddi, kuna na bilqasri amin, lakini haitakiwi kwa kushadda amina. Amina manake mwenye kukusudia, na yenyewe ni amin manake istajib duai, ijibu dua yangu. Maana amin, istajib duai, itikie dua yangu. Lakini ukinena amina maana yake ni wenye kukusudia, wala amina albait alharam. Kwa hiyo yatakiwa imamu alete amin na sisi maamuma tuseme amin. Kwa nini? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna man wafaqa ta'minuhu, yule yoyote ambao kwamba itaafikiana itakuwa sawa sawa ile amina yake ta'mina imamihi, katika riwaya nyingine ta'minu almalaika, ikaafikiana amina yake na amina ya imamu. Na malaika kawaida huleta amin wakati imamu akileta amin, natija yake ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, huwa ni sababu ya kusamehewa dhambi zako zilotangulia. Imamu anaposema amin, imamu anatakiwa akisema waladhdallin, pale kuna kinyamazo kiaitwa saktatu tanafusi, anyamaye kiasi cha kuvuta pumzi tu, kisha waladhdallin amin. Sasa imamu anaposema amin, yatakiwa na maamuma waseme amin pamoja na kusema imamu, kwa sababu atakaye kusema amin pamoja na imamu huwafikiana amina yake na amin ya malaika, na atakaye kuwafikiana ile amina yake na amina ya malaika huwa ni sababu ya kufutiwa dhambi zake, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Ndugu yangu, hebu niambie, amin ya kukalifu kitu gani? Itakukosti kiasi gani? Ni useme tu amin bi khushu'. Unajua kuna vitu ndani ya swala vatakiwa kujibiwa kama hiyo, walallalin, useme amin. Imamu amesema samia Allahu liman hamida, na wewe useme rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'u samawati wa mil'u al-ardi wa mil'u ma shita min shay'in ba'd. Hivi ni vitu ambavyo kwamba ni muhimu sana tuvielewe ndani ya swala yetu. Katika hadithi iliyopokewa na Rafi'ata bin Rafi'i Az-Zuraqi asema, kunna yawman nusalli waraa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuna siku tulikuwa tukiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma rafaa ra'sahu min ar-rak'a, alipoinua kichwa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rakaa, qala samia Allahu liman hamida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema samia Allahu liman hamida. Qala rajulun waraahu, kuna mtu akasema nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, mpaka mwisho wake. Falamma nsarafa, Mtume alipomaliza kuswali, yani hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shita min shay'in ba'd. Mtume alipomaliza kuswali aliuliza, Mtume alipomaliza kuswali akauliza, manil mutakallim, ni nani yule aliyosema maneno kadhaa na kadhaa kadhaa? Qala ana, yule bwana akasema ni mimi ye Mtume Mwenyezi Mungu. Hakuogopa kumjibu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, raaitu bid'atan wa thalathina malakan yatadirunaha ayyuhum yaktubuha awwalu, nimeona zaidi ya malaika 30 wakimbilia, kila mmoja ataka kuandika thawabu zake. Na hapa twapata faida ya kitu kimoja. Huyu bwana hajawahi msikia Mtume swalla sallam akisema mukiinuka katika kuitadili semeni rabbana walakal hamdu. Hajamsikia Mtume swalla sallam kuambia hamdan kathiran tayyiban baraka fi. Hii ameongeza yeye, huyu ameongeza ndani ya swala, yani ameongeza ndani ya dini, ndani ya swala wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume hakumwambia kwa nini wafanya wewe hukusikia mimi nikisema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, mwenye kuzua. Mtume hakumwambia, maadamu alolielezea, alolizungumzia, alolizua, hii bid'a aloifanya ni ya kheri. Mtume swalla sallam hakumkaripia wala hakumlaumu wala kumwambia kwa nini umeongeza kitu ndani ya swala, kwa nini umeongeza kitu ndani ya dini, tena ndani ya swala, tena na mimi niko hai bado, hata mimi sijafa. La, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akakisifu kitendo kama hichi kusema laqad raaitu, nimeona mimi, nimeona bid'an wa thalathina malakan, zaidi ya malaika 30, yabtadiruna, wanakimbilia, ayan yaktubuha, ni nani ataandika thawabu zake. Kwa hiyo saa ingine mtu hupenda tu kusema hii ni bid'a, hii haifai, hii huku nkuzua, lakini bid'a imepatikana ndani ya dini, ndani ya swala wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akasifu bid'a kama hiyo. Huangaliwa lile jambo lapingana na dini au halipingani. Lolote litakalokuzuliwa likawa halina kupingana na dini, haliendi kinyume na mafundisho ya dini, hilo halikataliwi, hilo halitupwi, hilo halirudishwi, bali hilo la kubaliwa na hilo lapigwa makamama. Kwa hiyo atajawubu maa alqiraa, yani kureact pamoja na kile kisomo. Kwa ukisikia aya ya dua na wewe waomba dua, ukisikia aya yani ikielezewa aya, ikizungumzwa pepo wamuomba Mungu pepo, ikizungumzwa moto wailinda na Mwenyezi Mungu na moto. Kadhalika imamu akisoma walallalin na wewe wasema amin. Kadhalika katika sababu za kukupa khushu'i, an yaqta'a alqira'ata ayatan aya, ni kukata kisomo aya aya, usiungamanishe. Si uzuri kule kusoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa katika sifa zake yaqifu inda rasi kulli aya, alikikoma katika kila kitwa cha aya. Yani kwa mfano akisoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, akikoma. Arrahmanir rahim, akikoma. Maliki yaumiddin, akikoma. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akikoma. Ihdina siratal mustaqim, akikoma. Siratal ladhina an'amta alayhim, akikoma. Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Namna hiyo ndio Mtume swalla sallam alikuwa akisoma.
Na huku kukata aya, ukisoma ukasoma aya baada ya aya, hadha ad'a litadabburi, hili lavutia zaidi mtu kuizingatia kile kisomo akisomacho kuliko bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad. Yataka kila ukisoma aya kisha ukasimama, yaonesha kwamba wewe wazingatia hichi unachokisoma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuziweka hizi aya kwa vikomo, ila ni maana ataka tusimame katika hichi kikomo. Hata kama saa nyingine ile aya imefungamana na maana iliyokuwa kabla, ila wengine wamesema la, ikiwa ina maana mathalan bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi khusr, ukakoma hapa uzuri, innal insana lafi khusrin illa nani, kisha warudia tena illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Kwa hiyo ni uzuri tukisoma Qur'ani tusome aya aya, tukome katika kila aya. Na katika sababu za khushui katika swala, tartilul qiraa, warattilil qur'ana tartila, yani kuisoma kwa kutunga hukumu zake za kitajwidi, uipe kila harufu, uitoe katika kila harufu makhraji yake vile itakiwavyo. Wa tahsinu saut, na kufanya sauti iliyokuwa nzuri sana. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa kisomo chake akisoma harfan harfa, tena kisomo chake chikifasiri, huna haja kufasiriwa, yani vile anavyoisoma ile aya utayua huyu sasa huelezea mambo ya kutisha, huyu eleza mambo ya kufurahisha, huyu elezea mambo mazuri, huyu elezea habari ya vita, huyu elezea habari ya kadhaa, huyu elezea yani kusoma kwake kama anakufasiria ile Qur'ani. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyotuambia sisi, hasinul Qur'ana bi aswatikum, ipambeni hii ni Qur'ani kwa sauti zenu. Yani tuipambe Qur'ani kwa kutumia sauti zetu. Kila ukiwa na sauti nzuri, basi ipambe hii ni Qur'ani, uisome kwa sauti nzuri. Fa inna sauta alhasan, anena kwani sauti nzuri yazidu alqur'ana husna, huzidi kuipa ile Qur'ani utamu. Kwa hiyo kila ukiwa na sauti nzuri, ni uzuri tuipambe ile Qur'ani kwa sauti zetu zilizokuwa nzuri, lakini isifike ikafikia hadi ya tamtiti, kuvuta ile mpaka ukatoka kwenye kutunga maana ni muhimu kuliko kutunga nagma. Hii huitwa nagma. Umesikia mtu mathalan aya yazungumzia mambo ya motoni, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Watu Allah, hii anena mtukueni, mumtie, mumfunge, kisha motoni mumtie nyinyi. Allah, Allah iko wapi? Asante, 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 huyo nena tio motoni, asante. Wala khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Lakini zikitaya aya innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Hizi ni aya za vutia, hizi ni aya za furahisha, hizi ni aya za pumbaza, hizi ni aya za liwaza, hizi ni aya za kupa tumanina katika nyoyo. Na imekuja katika Sunan Ibn Majah aliyopokea Jabir, anena wa inna min ahsani nasi sautan bilqurani, ukitaka kumjua mtu mzuri ana sauti nzuri katika Qurani ni upi? Alladhi idha sami'tumuhu yaqra, ni yule ambaye kwamba nyinyi mkimsikia yuasoma ile Qurani, Hasibtumuhu yakhsha Allah, mutadhania hu bwana kweli wamuogopa Mwenyezi Mungu. Maana vile anaisoma nyinyi wenyewe 100% mtasema huyu bwana kweli wamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba ya kusaidia kupata khushu'i katika hichi kisomo au katika hii swala, an ya'lama anna Allaha yujibahu fi salati. Usione wewe katika swala ni mujarradi wa mazungumzo tu, bali yale mazungumzo unaozungumza Mwenyezi Mungu akujibu. Angalia hii hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, hadithi kwa kwenye Sahihi Muslim, qala Allahu azza wa jalla qasamtu salata baini wa baina abdi. Hii swala nimeigawanya pande mbili, yani hii swala iko part 1 na part 2. Imegawanywa kivipi? Fa idha qala, Mwenyezi Mungu atuambia mja anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, yani wewe pale unapoingia katika swala ukafunga Allahu akbar, ukasoma dua al-istiftahi Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Kisha ukaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Unaponena neno kama hili, Mwenyezi Mungu hukwambia qala hamidani abdi, amenishukuru mimi, amenihimidi mja wangu, mja wangu amenishukuru. Mwenyezi Mungu akujibu. Wa idha qala arrahmanir rahim, na unaposema arrahmanir rahim, qala athna alayya abdi, mja wangu amenisifu. Wa idha qala maliki yaumiddin, na unaposema neno la maliki yaumiddin, qala majjadani abdi, amenitukuza mimi mja wangu. Au qala fawwadha ilayya abdi, au Mwenyezi Mungu hunena katika riwaya nyingine kwamba majjadani abdi, au riwaya nyingine fawwadha ilayya abdi, ametegemeza mambo yake mja wangu kwangu mimi. Wa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na unaposema iyyaka na'budu, ni kwako wewe tu peke yako twakuabudu, hakuna mwingine. Wa iyyaka nasta'in, na ni kwako wewe tu peke yako twataka msaada. Mwenyezi Mungu nena hadha baini wa baina abdi, hili sasa ni baina yangu mimi na baina mja wangu mimi. Wali abdi ma saal, na mja wangu nitampa kile akitakacho. Si wewe umetaka msaada kwa Mungu? Sasa wanena iyyaka naabudu, kwako wewe tu twakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na kwako wewe tu twataka msaada. Basi Mwenyezi Mungu nena huwa hukujibu wewe, akwambia hadha baini wa baina abdi, haya ni maombi baina yangu mimi na baina mja wangu. Wali abdi masala, na mimi nitampa mja wangu kile anachokiomba, kwa sababu mja wangu ameomba kwamba ataka msaada kwangu mimi. Msaada gani wautaka? Mimi niko tayari kukusaidia. Wa idha qala ihdina sirata almustaqim sirata alladhina, manake tuongoze sisi ndiye ilonyoka, ndiye ambayo kwamba an'amta alaihim, umewaneemesha waja wako katika njia kama hiyo. Ghairi almaghdubi alaihim, sio wale waliowakasirikia wala sio wale waliopotea, wala dhalin, wala waliopotea. Mwenyezi Mungu hukujibu hadhihi laki, sio yataka hilo uongozwe njia ya sawa, mimi nimekukubalia hiyo ombi lako. Ya salam. Angalia namna gani wewe, si twaona twaswali tu kwamba twasoma tu, lakini kila tukisomacho Mwenyezi, kila tukisemacho Mungu atujibu. Usema hichi Mungu haya, usema hichi haya, ukisema hichi, ukiomba Mungu akwambia haya, nishakukubalia. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna ahadakum idha qama yusalli, mmoja wenu akisimama kuswali, fa innama yunaji rabbahu, ajue yeye yuwazungumza na Mola wake. Falyanzur kaifa yunajihi, Atazame atazungumza naye vipi. Wewe unaposwali jua wazungumza na Mola wako, basi tazama utazungumza naye vipi. Na katika sababu za kutusaidia kupata khushu'i ndani ya swala, as-salatu ila sitratin wadunuwi minha, kuswali karibu na kitu. Sitra ni kuweka, yani karibu na ukuta, au uweke kistuli au uweke kiti mbele yako. Almuhimu kuwa kuna kitu chochote cha kuonesha kwamba wewe hii nafasi imekuwa munaita imekuwa imerisiviwa, yani imewekwa kwa ajili ya huu mwenye kuswali, manake hata mwenye kupita usipite hapa. Lakini malengo makubwa ni wewe usishughulike na baada ya pale kile kitu ulichokiweka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, idha salla ahadukum ila sutratin, mtu akiswali karibu na sitra, sitratul musalli yaitwa, yani kiziwizi cha kukuzuia baina yako wewe na baina ya kutazama vitu vingine na baina yako wewe na mtu kupita mbele yako. Falyadnu minha, akikurubie. La yaqta'a shaitanu alayhi salatu, ili shetani asipate kukukatia ile swala yako, kwa sababu kila ukiwa mbali na ukuta, basi wewe utafikiria hapa paka pale za kwa mita ngapi, hapa paka, fikra nyingi. Lakini ukikurubia ile sehemu, basi ukikurubia na ile sutra, basi hukusaidia shetani asipate kushawishi shawishi. Na wanazuoni wakatuwekea kwamba pasizidi dhiraa tatu. Dhiraa ni hii, kuanzia hapa hapa mpaka hapa kwenye vidole. Hii ndio inaitwa dhiraa. Kila mmoja dhiraa yake yeye kwa saizi yako wewe, pasizidi, yani siwe zaidi ya hii. Al-Imam Nawawi atuambia hikma mina sitrati kafi albasari amma waraahu, yani usiangalie zaidi ya pale. Yani ile ukiweka kile kitu, mathalan uje na stick au stand uisimamishe, au kitu ukiweke baina yako wewe na kile kiti dhiraa tatu, usiangalie mbele ya pale. Kadhalika ili uwe na haki ya kuweza kumkataza atakayekupita mbele yako. Na kadhalika ile sitra usione vile yamkataza shetani pia kutokushawishi. Kadhalika katika jambo ambalo kwamba latusaidia kupata khushu'i ndani ya swala, alisti'adhatu billahi minash shaitani rajim, ni kujilinda na shetani, uilinde na shetani, kwa sababu shetani ni adui yetu, na shetani hakuna kitu kinachomuudhi kama kutuona sisi twaswali. Na shetani hatokwambia usiswali, atakwambia swali, lakini ukiingia atafanya bidii, wewe uko ndani ya swala kwa mwili, lakini akili iko mbali, fikiria huku, fikiria kule, fikiria hili, fikiria hili, asikuate. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituelezea namna gani shetani yuwatufanyia talbis, yani yuwatudangamanizia hizi amali njema. Atuelezea katika Qur'ani, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, nitawakalia wao ndia ile ndia ambao kwamba ulioichagua wewe wasiifikie. Manake pale wewe sio wataka waswali, waswali kwa ajili yako wewe, wakiswali concentration zao ziwe juu yako wewe. Mimi nitawajalia kama wana mambo wayapange ndani ya swala, kama wana fikra wazifikirie ndani ya swala, kama kuna vitu vyovyote, yani wakiwemo ndani ya swala wasiwe na time ya kuifikiria swala, wafikirie vitu vingine. Thumma la atiyannahum, kisha nitawajia wao, ni min baini aidihim, mbele yao, aje mbele yetu, wa min khalfihim, na nyuma yetu, Yani shetani atakujia kwa mbele, akujia kwa nyuma. Wa an aimanihim wa an shamailihim, na atakuja upande wetu wa kulia na upande wa kushoto. Pande mbili tu shetani ndo hawezi kuja. Pande ya juu kwa sababu ndio uluhu, upande wa kuteremka kheri zote kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni upande wa juu, na chini min alkhushu'i khulu'i, kwamba ndio mja hunyenyekea, mja hudhalilika kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Shetani pande hizi haziwezi, mbele, nyuma, kulia, kushoto, shetani hukujia akatafuta kila mbinu. Yani hizi ni mbinu tofauti tofauti, akwambia saizi message imeingia, saizi email imeingia, saizi kuna miss call, saizi kuna sijui umereceive sijui notification, sijui umereceive kadhaa kadhaa. Yani alhasili asikuate, kila aina mbinu ataitafuta. Akiona upande huu umeufunga atakuja kwa nyuma, akiona nyuma umefunga atakuja upande wa kulia, akikuona upande wa kulia umefunga atakuja upande wa kushoto. Alhasili akutafutie kila aina ndia. Anena wala tajidu aktharahum shakirin, na utawapata wengi wao hawamshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio ibada nzito sana, ni ibada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wachache katika waja ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wa qalilun min ibadi yashakur. Sababu shetani hakusema wala tajidu aktharuhum musallina, hutopata wengi wenye kuswali. Wataswali lakini hawashukuru kwa wameswali. Nani ambaye kwamba baada ya swala huinua mikono alhamdulillah, mimi leo mmeswali, si haba? La. Nani anayefanya kheri akashukuru, bali henda akatangaza mmemsaidia yule shekhe alikuwa na matatizo, mmemsaidia yule maskini alikuwa na matatizo, mmemsaidia. Badala ya kunena alhamdulillah, Mungu amenijalia nikatoa katika ndia ya kheri, nikasaidia katika ndia ya kheri, ungezitoa katika ndia ya mabaya. Lakini shetani ametukua ahadi kumwambia Mwenyezi Mungu wala tajidu aktharahum shakirin, hutowapata wengi wao ni wenye kushukuru. Manake wengi katika waja wako wataswali, lakini watakuwa hawana shukurani na ibada yao ifanyao. Sasa shetani kitu cha kwanza akifanyacho kwako wewe ni wewe usimwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu ajua wewe siri ya wewe kupatikana ulimwenguni ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lengo na madhumuni ni upate muabudu Mwenyezi Mungu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa akikupata bado wewe waabudu, sasa hapo ndo hukujia katika mlango wa kutia wasiwasi, akutie wasiwasi, swali hivi, swali hivi, swali hivi, aanze kukushawishi sasa katika zile ibada uzifanyazo uzifanye tofauti tofauti. Sasa ndio ukaona Mwenyezi Mungu atuambia aje kueleza shetani, la atiyannahum min baini aydihim, yani min amamihim, mbele yao. Mbele yao kivipi? Yani min mustakbal, akuelezea future. Unajua wewe hivi sasa vile vita vya Ukraine, wajua zile zitawa affect sana. Wewe uko ndani ya swala wafikiria vita vya Ukraine, sijui nini, sijui Russia lao ikifanya kadhaa itakuwaje, lao sijui kadhaa kadhaa. Akuelezea masala ya globalization. Yani ndani ya swala yeye akuelezea mambo tofauti tofauti, mambo ya atakadumi, kuendelea, ni nchi gani ambazo zimeendelea, nchi gani zitaumia kiuchumi, nchi gani. Min baini aidihim wa min khalfihim, wa min khalfihim, ya nyuma aande kuelezea, wazee wetu waliishi uzuri, ulikuwa hakuna masala ya nyuklia, kulikuwa hakuna masala ya sijui mabomu, kulikuwa hakuna masala sijui nini, kulikuwa hakuna zama za kijahilia kuelezee zamani ilikuwa raha tulipokuwa vijana. Si wewe waswali wewe mko wafikiria. Thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim. Kadhalika waje upande wako wa kulia. Ha, upande wa kulia kwambiaje? Wewe lakini ule udhu uliotawadha sawa sawa.
Au hii swala sijui kama swala yako itatakabaliwa, sijui kama swala yako utakuwa umeswali sawa sawa. Yani atakutia wasiwasi, akutie na shaka. Wa an shamailihim, maasia, akukumbushe paka maasia. Wewe hukufanya vizuri pale, ulipata nafasi lakini hukuipatiliza. Fanya bidii upangilie tena, pangilie upate chansi bora zaidi, upate chansi nzuri zaidi. Yani subhanallah, hakuwati. Wala tajidu aktharuhum shakirin, utapata wengi wao hawamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kitu peke yake ambacho kwamba cha kutuweza kutusaidia ni alistiadha, ni kujilinda na shetani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Inna kaida shaitani kana dhaifa, vipindi vya shetani ni dhaifu sana. Tukijilinda na yeye tu khalas. Mujarradi wa wewe kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, khalas, shetani huondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Imma tadhakkaru kwa maana wakumbuka, au tadhakkaru kwa maana wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha hum mubsirun, kitamaka wao mubsirun, watambua kila kitu. Na aya nyingine tuambia wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi innahu huwas samiul alim. Ikikuijia wewe tashwishi, wasiwasi, sijui fikra mbaya kutoka na shaitani, fasta'idh billah, taka jilinda na shaitani. Wewe ukiona tu wataka kufanya jambo la ibada, lakini kuingia uzito uzito, kuingia tashwishi tashwishi, kuingia fikra hizi na hizi, fasta'idh billah, moja kwa moja wewe taka jilinda kwa Mwenyezi Mungu mina shaitani. Jua hii fikra ya kishetani, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Siku moja kuna baadhi ya vijana ambao kwamba wao hawaswali, hawana istikama katika dini, walimwambia shekhe mmoja, shekhe, sisi shetani alhamdulillah, mimi sisi hatuna wasiwasi, maradhi ya wasiwasi sisi hatuna kabisa. Ule shekhe akawaambia, wasiwasi hupatikana wale ambao wafanya ibada. Nyinyi shetani wafanyie nini? Na nyinyi wenyewe ni nyumba mbovu. Siku zote ukiwa wewe umeshikamana na dini ndo shetani atakujia, lakini wewe huswali, wewe hufungi, wewe hufanya mabaya, shetani khalas, wewe uko kwake. Shetani akutie nini maradhi ya wasiwasi? Maradhi ya wasiwasi atamuingia yule ambaye kwamba yeye ameshikamana na dini, yeye ana istikama katika dini kisawasawa, huyo ndio shetani atakuwa akimtia wasiwasi. Lakini yule ambaye hakushikamana na dini, haswali, yani hamo katika msimamo wa kidini, huyo shetani hamtii wasiwasi wowote. Kwa hiyo ni muhimu sana, kabla hatujaingia ndani ya swala, soma qul a'udhu birabbin nas, sema rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Na ukiingia ndani ya swala, kabla hujasoma kumbuka, kabla hujasoma suratul Fatiha kumbuka useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bado pia ukisema hayo shetani hatokuata. Kwa nini tukayazungumza haya? Kwa sababu lazima tuelewe as-salatu tafakkurun, swala ni kufikiria, wa duaun na kuomba, yani kufikiria ukubwa wa Mwenyezi Mungu, na duaun na kumuomba Mwenyezi Mungu, wa iqbalun na kumwelekea Mwenyezi Mungu, wal iltijau lillahi azza wa jalla, na kutegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu yampasa mja aelewe, anaposimama ndani ya swala shetani hufanya wivu, shetani hukasirika, kwa sababu wewe umesimama sehemu tukufu, sehemu kubwa, na mahala ambako kwamba huwezi kuwa karibu na Mola wako kama ukiwa ndani ya swala. Kwa hiyo wewe wamtia utungu ule shetani na huona uzito shetani kwa jambo kama hilo. Kwa hiyo yeye yuwafanya bidii, kila aina ya bidii, ili akupotezee hii swala. Uiswali ni swala yani ni swala ya maonesho tu, si uhakika.
Awe hukupa matamanio haya na haya, hukupa maagizo haya, wewe swali, wewe hata usiposwali hivyo hivyo namna unavyoswali, wewe hata usiposwali uko sawa wewe, perfect wewe 100% wewe. Wayajlubu alayhi bi khaylihi wa rijlihi hatta yahuna alayhi sha'nu sala. Basi atakuvuta kwa miguu yake na atakushawishi na hili na lile mpaka wewe tena ile swala si jambo muhimu kwako wewe. Sasa tena swala hata ona nikiswali sawa, nisiposwali sawa sawa. Lazima tuelewe kwamba swala ni kitu cha faradhi cha lazima na cha kukaririka kila saa, na kila saa tukiswali twaswali swala mpya. Usiseme alhamdulillah pale nimeswali. Jihisi bado hujaswali, sasa ndio enda kuswali. Asitushughulishe shetani na hii swala, ima tukaiswali sivyo itakiwavyo, ima tukaidharau swala kabisa. Na tuelewe kuwa shetani hata ndani ya swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi aliyopokea an Abi Ala, ya Rasulullah, inna shaitana qad hala baini wa baina salati wa qiraati yulbisuha alayya. Alimshtakia huyu bwana akamwambia, ya Rasulullah, mimi nikiingia katika swala shetani huja akanidangamaniza, raka ya tatu, raka ya nne, raka ya pili, raka ya tatu, nimeketi sikuketi, sijida moja, sijida mbili. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhaka shaitanu yuqalu lahu Khanzab, huyo ni shetani jina lake huitwa Khanzab. Huyu kazi yake hungoja watu akiingia ndani ya swala. Hawa mashetani wengine wana majina. Sasa kuna shetani aitwa Khanzab, kazi yake huyu shetani hukungojea. Kuna shetani ye kazi yake ukitaka kwenda kuswali akakutolea, subiri na wewe swali sasa, utaswali baadaye. Ukimshinda sasa humwambia, humpigia simu ile Khanzab akamwambia, haye hoyo yao kuswali. Khanzab sasa mngojea tu, mwate tu, akiingia ngoja nitamkumbusha hili na hili na hili na hili. Fa idha ahsastahu, Mtume sallam amwambia huyu sahaba, ukihisi sasa ho shetani kutia wasiwasi, fata'awadh billahi minhu watfil an yasarika thalathan, yani sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha upulize mara tatu upande wako kushoto, pu pu pu, ndani ya swala, ndani ya swala. Yani wewe mathalan waswali mara fikra hizi mara fikra hizi, sema a'udhu billahi, zunguka upande wa kushoto, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha fanya yani kwa upepo tu, pu, pu, pu. Sio utupe mate a. Qala huyu Uthman bin Abil Asi ndo alimuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman bin Abil Asi asema fafaaltu dhalika, na mimi nikalifanya hilo, faadhhabahu Allahu anni, mujarrad nilipolifanya likaniondokea. Na wewe sasa ukiwa ndani ya swala shetani akaja, yani fikra za kishetani, mara ukafikiria hili, mara ukakumbuka hili, sijui nimenunua maharagwe, sijui nimenunua unga, sijui nimenunua chumvi, sijui nimenunua nini. Ukihisi basi wewe sema piga a'udhu billahi, kisha ugeuke upande wako wa kushoto utufulie mara tatu tu tu tu. Inna ahadakum idha qama yusalli, Mtume swalla sallam atuambia mmoja wenu akiwa yusali, falabasa alayhi hatta la yadri kam salla, shetani akakudangamaniza mpaka ukawa hujui umeswali mbili au tatu, tatu au nne. Fa idha wajada dhalika ahadukum, akipata hilo mmoja wenu, falyasjud sajdataini wa huwa jalisu, asujudu sijda mbili. Lakini haya masala tutakuja kuelezea ni vipi, ni vipi, ni vipi. Shetani sangine hukujia akakuvurundua tumbo, ukasikia tumbo ukahisi paka kuna vitu vatoka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia atakapohisi mmoja wenu akharaja minhu shay'un wa huwa fi salatihi fala yakhruj hatta yajida rihan au yasma'a sautan. Atakapopata wasiwasi mmoja wenu katika swala, ametokwa na riahi au hakutoka, asema asivunde swala mpaka asikie harufu au asikie sauti ya swa.
Kwamba riahi imetoka bu, lakini tumbo tu lamtia wasiwasi, usitoke katika swala, sababu huyo ni shetani yuwa kushawishi ili akuharibie, atuharibie swala yetu. Innama dhalikum shaitanu yukhawifu awliyaahu fala takhafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin. Mwenyezi Mungu atuepushe zitimbi za shetani. Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo wasiwasi wa shetani ndani ya swala na katika kila ibada. Allahumma jannibna ashaitana wajannibi shaitana fima razaktana. Utaona hata katika kufanya tendo la ndoa tumeambiwa pia tujilinde na shetani. Shetani hatuati wala hachoki na sisi mpaka wakati wa kutolewa roho pia shetani hukukalia. Mwenyezi Mungu atuepushie inshallah. Wakati tukitolewa roho aje zije roho njema inshallah kukaa na sisi na atuepushie kukurubiwa na shetani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wiki ijayo inshallah tutaangalia waja wema namna gani walikuwa wakiswali waja wema, hasa na sisi tujifananishe na wao tuweze kuswali kama swala walikuwa wakiziswali wao.